Nancy. Kwingineko ni kwa hatma ya wafanyikazi 900,000 walioajiriwa chini ya mpango wa utoaji huduma za afya kwa wote haijulikani baada ya baraza la magavana kudai halina fedha za kuendelea kuwalipa wafanyikazi hao ambao kandarasi zao zinakamilika mwezi Mei mwaka 2023. Akiwahutubia wanahabari leo, mwenyekiti wa baraza hilo Anne Waiguru amesema kaunti zinakabiliwa na ukosefu wa fedha na kutatiza utoaji huduma. Sasa wanataka kuongezwa kwa pesa zinazotengewa magatuzi pamoja na kuhakikisha wafanyikazi wa mpango wa utoaji huduma za afya kwa wote wanasimamiwa na kaunti na wala sio wizara ya afya.
So where is the chair?
Baraza la magavana linasema utoaji wa huduma za afya huenda ukatatizwa ikiwa wafanyikazi 9,000 waliopelekwa kutoa huduma za afya katika kaunti mbalimbali chini ya mpango wa utoaji huduma za afya kwa wote wataachishwa kazi kutokana na ukosefu wa fedha. Ili kuepusha hali hiyo, baraza hilo limetoa wito kwa serikali kuongeza pesa zinazotengewa magatuzi ili kulipa mishahara yao na kuwasimamia wafanyakazi hao ambao kandarasi zao zinakamilika mwezi Mei mwaka 2023.
The contracts for more than 9,000 staff recruited under UHC program is coming to an end in May 2023. There is a potential disruption of health services if the staff leave hospitals due to lack of resources to sustain them. In this regard, the Council of Governors will engage the Ministry of Health to agree on a roadmap for implementation of the Universal Health Coverage UHC program. Further, we urge the national government to provide additional budgetary resources to county governments for renewal of contracts of UHC staff at the market rate salaries. The payroll management for the UHC staff should also be transferred to county government.
Wakati huo huo, magavana walikosoa wizara ya afya kwa kubuni taasisi za usimamizi bila kuhusisha magatuzi na kutatiza majukumu yao.
National Syndemic Disease Control Authority and the Kenya Tissue and Transplant Authority. The council moved to court challenging the establishment of these authorities on the basis that, one, they were established with gazette notices without consultation or involvement of county governments. Two, the authorities have been created to undertake functions that have been devolved to the county governments. And three, county governments are not adequately represented in the board of management of these institutions. Further, this continues to be a trend whereby the national government creates institutions to undertake devolved functions. Our take is that this is a calculated move to ensure that the equitable share by the national government continues to increase at the detriment of county governments.
Magavana pia wanataka wizara hiyo kusitisha ununuzi wa vifaa vya matibabu, wakisema kaunti ndizo zilizo na ufahamu wa vifaa vinavyohitajika.
Our position therefore is the Ministry of Health should stop interfering in devolved health service delivery to return order in the management of health services to the counties.
Mkutano wa kila mwaka wa ugatuzi utafanyika katika kaunti ya Uasin Gishu. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.